Wakasema elimu hii ni wajibu kwa kila Muislamu na anaihitajia Muislamu zaidi ya anavyohitajia chakula chake na kinywaji chake. Akasema al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, annasu muhtajuna ila al-ilm akthar min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, lianna at-ta'ama wash-sharab yuhtaju ilayhi fi al-yawmi marratan aw marratayn, wal-ilmu yuhtaju ilayhi bi'adadi anfasihi. Watu wanahitajio kubwa kuhitajia ilmu kuliko kuhitajia kwao chakula na kinywaji, kwa sababu chakula na kinywaji mwanadamu anahitajia kwa siku mara moja au mara mbili, lakini elimu ya kisharia, elimu ya kujua ibada zake, elimu ya kufahamu Allah, Muislamu anaihitajia kwa kadiri ya pumzi zake. Muda wa kuwa yuko hai, muda wa kuwa anapumua, muda wa kuwa anaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ana uwajibu wa kukaa chini kujifunza elimu hii. Na kwa zama hizi, zama ambazo zimekithiri marakizul ilm, vituo vya kielimu, wamekithiri maduat, wamekithiri mashehe na maustadh, Muislamu hana udhuru mbele ya Allah tabarak wa taala. Hauna udhuru wa kutokujifunza Uislamu wako. Muda wa kuwa mashehe na walimu wapo, una uwajibu wa kukaa chini na kujifunza, na usipofanya hivyo utakosa la kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema baqiyatu salaf الشيخ صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان حفظه الله تعالى: بقاؤك في الجهل مع وجود العلماء أليس هو حجة عليك؟ Anasema hafidhahu Allah ta'ala, hivi kubaki kwako katika hali ya ujinga, haufanyi jitihada kujifunza Uislamu wako, pamoja na uwepo wa wanawazuoni katika mji wako, pamoja na uwepo wa mashehe na maustadh katika jamii iliyokuzunguka, alaysa huwa hujjatan alayk? Hivi huoni jambo hili kwamba ni hoja dhidi yako siku ya kiyama mbele ya Allah?